Hiyo hata mwanaume, mwanamke, kabla hujaolewa ulikuwa umeoa kwenye mindset yako, ulikuwa una mke safi, hana matatizo, yuko vizuri. Kama ni baba mama, ulipata mwanaume ambaye yuko vizuri kwenye mind. Ndio maana unakuta mabinti ambao hawajaokoka, hawajaolewa, unakuta anasema yani Mungu anisaidie nioe, niolewe. Kwa nini anataka kuolewa binti? Kwa sababu kwenye kichwa ana mwanaume safi, mwanaume anayemtunza, anamjali, akimwomba shilingi 1000 anampa 2000. Mwanaume ambaye akimwangalia kwa kichwa anasema twende saruni. Mwanaume ambaye yani anamwangalia nguo zake anamwambia twende tukanunue. Yani mwanaume ambaye haombwi ombwi na kujieleza sana. Ndio maana umewahi kukuta msichana anamuonea huruma mama yake, anasema my mom, yani ulikosea kuchagua, baba hakujali vile, kwa sababu yeye mume aliye kichwani yuko vizuri, hana shida. Sasa anakuja kumpata mwanaume hasa wa kweli, maana yule wa kichwani ulimuumba wewe, wewe ndio ulimuumba kwamba awe hivi, awe hivi, awe hivi. Alafu bahati mbaya ukaolewa na aliyeumbwa na mwingine. Sasa kinachokusumbua ni kumkompea na yule uliyemuumba wewe na huyu aliyeumbwa na mwingine. Ndio unashangaa mama analalamika kila wakati, ananungunika, anasema yani jamani, mimi nimechemka, sijapata mume. Unamuuliza hujapata, si umeolewa? Hapana, sio huyu niliye. Yani nilikuwa na mume wa ndoto zangu. Mume wa ndoto zangu ambaye alikuwa hivi, alikuwa hivi. Sasa amekuja kupata kiumbe tofauti kabisa. Ndio unasikia mama analia kwa sababu anaishi na mwanaume ambaye sio yule aliyekuwa anamuwaza. Wa mama ye, unahisi hiki kiumbe ulicho nacho. Najua wengine mmekuja na wake zenu na waume zenu. Ukiona mume wako yuko karibu na wewe, usijibu hili swali. Jifanye kama hujaelewa. Jifanye kama halikuhusu, usije ukaleta matatizo nyumbani. Unafikiri huyu mume uliye naye, wewe itikia kale ka moyoni, usitikize kichwa, yani itikia tu kale ka moyoni. Unafikiri huyu mume uliye naye ndio yule aliyekuwa kwenye mind? Wengine ndio uzalendo umewashinda wanafanya hivi. Sio kwa sababu yule aliyekuwa kwenye mind alikuwa hana kasoro, alikuwa hana shida.